Naira! Naira! Wewe, nimekuja kukupa onyo na kukukumbusha. Kilichokuleta humu ndani ni kazi tu na sio kitu kingine chochote. Tunaelewana? Sasa ole wako usahau kilichokuleta humu ndani na uendekeze upuuzi. Humu ndani utapaona pachungu.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea ila dunia inaniweza.
Samahani babangu, naomba uchukue mzigo wako.
Acha uoga wewe. Yule kapiga mkwara tu. Baki nazo. Na mengine mengi yanakuja, utafurahi.
Sasa mume wangu mimi ndio naenda hivyo.
Sasa mbona bebe begi mke wangu?
Jamani, narudi kesho tu. Sikai zaidi ya hapo. Kesho jioni niko hapa.
Lakini Dodoma sio karibu ujue. Kwani usingechukua kibegi kidogo kama nguo mbili tatu hivi? Hata katika dharura ya kukaa siku mbili tatu. Iwe rahisi kwako.
Ikitokea nitanunua. Kwani huko pia maduka si yapo?
Sawa.
Haya, simama nikuage bebi wangu. Ubaki salama mume wangu.
Na ufike salama.
I love you.
Love you too.
Baba, hivyo mara nyingi kwa nini upendi sana kuliamini jeshi la polisi?
Kwa nini?
Baba, hata wewe mwenyewe nadhani unaona matukio mengi humu ndani ambayo yanatokea, sijai kuona kabisa ukilihusisha jeshi la polisi. Sio kutekwa kwangu, sio kupotea kwa Mima. Hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Unajua mwanangu, sio kila jambo tu ni la kukimbilia polisi. Badala ya kutatua tatizo, Unaweza ukajikuta unaongeza matatizo.
Lakini baba, mpaka leo hii tangia apotee Mima hakuna namna yote ambayo tumefanya.
Ndio maana nimekuambia kuwa mtulivu mwanangu. Kama ametekwa, lazima waliomteka watajitokeza kutaka wanachokitaka. Na kama yupo mtaani, lazima ataonekana, kwa sababu nimeshawapa watu kazi ya kumtafuta. Tulia. Mimi naamini Mima atapatikana.
Baba bwana, kila siku tutaendelea kupangana mpaka lini?
Mi kuna kitu nataka nikwambie, lakini sijui utanichukuliaje.
Kitu gani hicho?
Kwa nini usingerudiana na Agu ukamsamehe?
Hivi anayeongea ni wewe Churu ama kuna mtu mwingine?
Amna, ni mimi.
Kwa nini leo unanishauri hivyo wakati wewe ndio uliyekuwa mtu wa kwanza kuyapinga hayo mahusiano?
Amna, namuonea tu huruma, na inavyoonekana anakupenda sana.
Au Agu amekutuma?
Wala mi na Agu hayo mazoea yameanza lini?
Makubwa, umenisurprise kiukweli.
Abe baba.
Nenda ukampelekee maji Raji chumbani kwake.
Sawa baba.
Nakuja, ila naomba nikifika unipatie pesa zangu ndo mambo mengine yaendelee. Naandaa 300,000. Najiandaa nakuja.
Sawa, njoo home kabisa, maana huyu tembo amesafiri.
Aya sawa, nakuja.
Safari ya wapi tena?
Mida ya kazi.
Hebu usiniambie tayari kuna mtu ka request.
Baadaye kama nisiporudi kesho hiyo.
Ingia.
Haya hapa maji. Kama yatakutosha nikakuongezea mengine.
Mbona kama unanishangaa Raj?
Hapana. Ila naona kama umeni surprise. Na umejuaje kama mimi nina kiu?
Hapana, nimehisi tu kuwa utakuwa unahitaji maji.
Du. Asante. Naila. Asante.
Karibu.
Ingia, mlango uko wazi.
Vipi? Usalama upo?
Yeah. Usalama upo tena wa kutosha. Yaani usingekuja singekuwaje?
Naona maandalizi kabla ya mechi.
Yeah. Kuchaji muhimu.
Sawa, hamna shida. Ila weka changu kwanza mezani.
Hebu ngoja kwanza. Kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani hicho? Mimi nataka nipumzike.
Mimi swala la huyu binti hapa ndani sioni umuhimu wake. Ni bora aondoke tu.
Wewe hauoni umuhimu wake?
Mimi siuoni, naona yupo yupo tu.
Kwanza lazima utambue licha kusaidia kazi za humu ndani, lakini pia ni kama tunampa hifadhi, maana hana pa kukaa.
Kwa hiyo ndo ataendelea kukaa humu ndani kisa hana pa kuishi. Kwa nini asiende kutafuta hifadhi huko?
Hebu tafadhali usiwe hivyo. Hata Raji hatojisikia vizuri akiona tunamuondoa huyu binti hapa ndani.
Wewe hilo ndo tatizo lako. Jambo likishakuwaga la Raji tu lazima utetee.
Na wewe umeshaanza kuwa kama Chike eh?
Sio hivyo, ila huo ndo ukweli.
Chulu mtamu sana. Na wengi wanakugusagusa tu.
Ila mimi napendaga nikupelekee moto. Chula. Tembo amerudi. Chukua vitu vyako tutoke. Toke.
Ikiwa baya unamfanya mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine.